Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Kajala Masanja bwana kuwa ameposti video ambayo inaonyesha akijishaua, video ambayo inaonyesha akiringa, akinyodoreka. Kwa sababu sasa hivi watu wanaamini kwamba labda Kajala Masanja atakuwa anateseka kula alipo, lakini yeye anaonesha maisha yanaendelea na furaha ipo pale pale. Maisha yake bado yako pale pale. Ni waja tu na maneno yao na nini, chuki chuki zao za hapa na pale, lakini Kajala Masanja yeye hajali hilo. Licha ya Harmonize kuposti mapicha picha, kutambulisha mademu wapya wapya kila siku, lakini Kajala Masanja inavyoonekana ni kwamba yeye hajali hilo, yupo proud na maisha yake na maisha yanaendelea. Ameweza kuposti video akiwa anasikiliza hii ilikuwa ni show ya Zuchu pale Ramada tarehe 31. Zuchu bwana aliweza kutoa kionjo fulani hivi, anasema bwana yake ambaye ni Diamond Platnumz kampendea chuchu, kampendea kifua na hajampendea wawawa. Sasa Kajala Masanja naye pia alikuwa anasikiliza huku akishika chuchu zake kwa mbwembwe na bashasha. Anasema bwana yake mpya ambaye kampata kwa sasa hivi amempendea kifua na sio wowowo kama ambavyo Harmonize alikuwa anapenda wowowo. Komenti za watu ni nyingi, nadhani tuangalie hapo jamani video hiyo, alafu tuone maoni ya watu wanasema nini.
Bwana anasema ndio kila ninalomwambia, moyo umuenda mbio, jina akilisikia, hajafuata makalio, amekipenda kifua, nataka dondo. Bwana anasema ndio kila ninalomwambia, moyo umuenda mbio, jina akilisikia, hajafuata makalio, amekipenda kifua, nataka dondo.
Huyu akaja akasema kwamba ataishia gym na kugongwa na watoto wa kumzaa, ndio biashara aliyobakiza. Huyu akaja akasema mna maneno makali azifu nyie hamtozeka, punguzeni basi hasira. Akaja akasema you should be ashamed by yourself for supporting nonsense. Huyu mwingine pia akaja akasema tutazeka ila hatutaonesha watoto wetu mahali walipotokea kwa sababu Harmonize anazaliwa na Kajala Masanja. So. Huyu akaja akasema zee kabisa hili. Komenti fupi ya kukera hiyo. Kwa sasa kwamba bibi hilo mwambie arudishe gari la watu. Kuna mtu anaisubiri. Nani tena huyo jamani? Kwamba Kajala Masanja arudishe gari za watu kwa sababu kuna mtu anazisubiri. Mwingine akaja akasema wewe umemwona huyo mtu anayezisubiri? Kwa sababu kwamba mna uhakika huyo ndugu yenu hajawahi omba msamaha kwa Kajala Masanja toka waachane. Maana mna midomo mikubwa ya matusi sana. Je, mna uhakika Harmonize hajawahi kuomba msamaha kwa Kajala Masanja toka wameachana? So manake kuna watu ambao wanaamini bado kwamba Harmonize inawezekana kwa namna moja nyingine kashawahi kuomba msamaha. Kashawahi kuomba msamaha kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo Harmonize alivyokuwa anasema kweli anampenda Kajala Masanja, watu wanaamini kwamba inawezekana kabisa huenda kashaomba msamaha, bwana, I'm so sorry. Lakini ndo hivyo, Kajala Masanja labda kamnyima nafasi. You never know. Ngoma kama hizi ziliimbwa. Kajala Masanja anapendwa na Harmonize.
Tena ni mtu wa jimjim,
Mtu wa gym gym.
shepu ndo linanipa wazimu,
Shemplake ndo lilikuwa linampa wazimu mwamba.
na tatu ni mchore,
Tatu yake achorwe.
ila ndo hivyo tena pendeki.
Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba nampenda ila kwa umri wake anachekesha sana kama bibi cheka. Haya bwana. Huyu hapa anasema anampenda Kajala Masanja lakini kwa umri wake na mambo anayoyafanya anachekesha. Kwa sababu kwamba ashapauka maskini wa Mungu, chezea jua la Januari wewe. Alisahau uzee, ushamkumba akatikisa kiberiti Nao wakapanda ndege ataziona, nao kupanda ndege ataziona kwenye TV tu. Kwamba Kajala Masanja alitikisa kiberiti akasahau kwamba umri wa uzee umeshamwingia, atulie apendwe na Harmonize. Akatikisa kiberiti, moto ukawaka ukamuunguza. Kwa sababu kwamba wewe usijifananishe na Kajala Masanja, kitu kina miaka 39 lakini kama miaka 17 tu. Wacha wivu wa kijinga wewe. Kajala Masanja kwamba ana miaka 39 kama mtoto wa miaka 17. Kwa sababu kwamba siku hizi Kajala Masanja kapoa. Wale wote waliokuwa wanamkana sasa hivi ndo marafiki zake. Wanaume kama mabinti, mna tabu kweli. Yakaja akasema mbona kakonda hivi jamani? Mbona kakonda hivi jamani mai wangu? Yakaja akasema ni stress tu. Alafu mke mwenza akatambulishwa kule. Ndio maana Kajala Masanja anapata stress. Haya bwana. Kwamba mke mwenza akatambulishwa, ndio maana Kajala Masanja anapata stress. Ndio maana Kajala Masanja anapata stress. Kwa maana yake stress hizo ni kwa sababu ya mke mwenza.
Ama kweli mapenzi hayana mwalimu,
Mapenzi hayana mwalimu.
wengine hata kuniona ni adimu.
Do. Mwingine pia akaja akasema kwamba jukumu letu kwa Konde ni kuhakikisha X anakonda. Jukumu letu kwa Konde ni kuhakikisha X anakonda. Atafute kiti akae atulie, kwa sababu atakonda, atakonda sana. Jukumu la mashabiki wa Harmonize ni kuhakikisha kwamba Kajala Masanja anakonda.
Hivi tuseme anangekewa ama nyota yake kali.
Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba alafu unakuta kuna mwanaume kwamba unakuta kuna wanaume wamekufollow. Kwa sababu kwamba tuenzetu mbele turudi nyuma, Kajala Masanja ni mzuri sana. Twenzetu mbele turudi nyuma. Kajala Masanja ni mzuri sana. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kiuno kigumu kinoma yani. Ajaribu kukitingisha lakini kinakataa. Si cha gym gym. Usijui mauna ya gym wewe.